Mafuta yako ukapakaa na huku mafuta yako safi. Ukishapakaa basi ukamwambia njoo kwa hapa, kunja saizi ya uume wa mwanaume wako hapa, huku ukiwekaweka na vimate baadhi hivi, alafu utafanya hivi, mwanaume anaweza akafanya hivi. Lakini hapa huwa ni patamu zaidi kwenye kwapa, kwa sababu pana hisia, afu panaendana endana kabisa na sehemu zako zile za uke. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyangu vitamu vya usiku wa mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe mtazamaji wa vipindi vyangu vya usiku wa mahaba ni wewe kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya usiku wa mahaba, na leo katika kipindi chetu cha usiku wa mahaba nitazungumza namna ya kufanya mapenzi na mwanaume bila kuingiza uume wake kwenye uke wako. Kwa sababu tunaona baadhi ya wanawake wengi anaweza akawa yupo siku zake na hatimaye ndani ya hizo hizo siku zake mwanaume wake akapata hisia usiku. Akajikuta akapata hisia. Maana unajua mnapolala wote mtu na mke wake kuna uwezekano mkubwa wa mwanaume kupata hisia, kwa sababu siku za baridi zinakuwaga kama 5, wengine 4. Kwa hiyo anaweza akawa ni siku ya 3 ya 4 akawa uvumilivu umemshinda. Sasa zipo namna za kumsaidia mwanaume ikitokea amepata hisia za mapenzi. Unaweza ukamsaidia. Namna ya kwanza unaweza kumsaidia, unaweza ukamnyonya, kwa sababu kunyonya wanaume wengi huwa wanafika kama utamnyonya vizuri kwa hisia, kama utamnyonya kiufundi kuna uwezekano akafika. Lakini vile vile kama utaona umefanya hatua hiyo ya kwanza na bado mwanaume wako hajaweza kufika kileleni, basi unaweza ukachukua hatua nyingine ukamwekea hapa kwenye maziwa hapa. Hapa katikati ya pachu pachu ya ziwa na ziwa hapa, alafu ukaweka hata vimate angalau kidogo. Ukishaweka mate kidogo hapa, kisha ukavinya vinya hivi. Unakuwa unavinya vinya hivyo kwa muda hata wa dakika 10 mpaka 15. Jinsi utakavyokuwa unazidi kuvinya vinya vile, utakuwa unamwangalia na mwanaume mwenyewe. Kama unachokifanya kinampa matokeo mazuri, anapenda, utaona tu hata jinsi atakavyobadilika, aidha vikelele vikelele au kuwa romantic fulani hivi, unamuona anaanza kama kuugulia au kama kusikia raha fulani hivi, utajua. Lakini kama utakuwa unafanya hivyo alafu utaona labda bado yupo kawaida kawaida, basi itabidi uangalie mbinu nyingine ya kuifanya ili kuhakikisha unamweka katika hali ya kawaida ili na yeye aweze kufika kileleni. Lakini unaweza ukaangalia namna nyingine hapa kwenye hizi pachupachu hizi, pachupachu za mguu hizi hapa hizi, anaweza pia ukajaribu kufanya hivyo. Zote hizo ni kuhangaika katika kujaribu kumweka sawa arudi katika hali yake ya mwanzo, hali yake ya mwanzo, kumsaidia bana pale unamsaidia, maana huna uwezo wa kufanya naye mapenzi kwa wakati huo. Utaweka hapa vile vile, hapa pia kuna joto sana na hapa huwa kuna jasho jasho sana. Kwa hiyo unaweza ukaweka hapa, ukishaweka kisha akachomeka hivi, yeye atabidi achomeke hivi, halafu atakuwa anafanya fanya, wewe unamsaidia kufanya hivi. Sasa kuna wale wadada ambao wanavaaga hivi vikuku, wenyewe wanaita vikuku. Kwa hiyo wale wanaovaaga vikuku wale, kama ndo huyo mwanamke ambaye kavaa kikuku, basi mwanaume atakapokuwa akichezea chezea hapa, atakapokuwa akifika huku atakuwa anavuta hisia kabisa kama zile shanga za kiunoni, yani ataona kama huku anachezea huku anafanya hivi. Hiyo hapo pia inaweza ikamsaidia kwa yeye kuweza kufika kileleni haraka sana, au kuweza kufika, kwa sababu anakuwa amezidiwa, alafu nakuta mwanamke wake huenda anaumwa bridi au sio bridi, labda ametoka kujifungua. Maana tunafahamu kwamba wanawake wakitoka kujifungua huwa ni miezi 3 ambayo inatakiwa rasmi angalau akae miezi 3 bila kukutana na mwanaume ili kujikuta anaweza kukaa sawa, lakini pia anaweza kumaliza zile damu zake za siku 40, kujitoharisha na kadhalika, ili kurudi katika hali yake ile ya zamani. Kwa Kwa hiyo unaweza ukawa katika ile hatua, hususan hicho kipindi cha kujifungua huwa ni kipindi kirefu kidogo. Unaweza ukapenda kutumia hiyo mbinu mara kwa mara ili kumsaidia mme wako kupunguza ile kasi ya yeye kwenda kutoka nje kufanya mapenzi nje ya ndoa yako au nje ya mapenzi yako. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo mbinu. Ukishatumia mbinu ya kwanza ya kumnyonya ukaona bado, ukatumia mbinu ya pili ya kuweka hapa ukaona bado, utatumia na hiyo mbinu ya tatu. Kuna mbinu nyingine pia, ukishatumia na mbinu hii ya hapa labda ukaona ile hali ya yeye kufanya kufika bado haijakaa sawa, unaweza ukatumia na kwapa lako. Na kwapa lenye hisia sana ni hili kwapa la kushoto hili. Hili kwapa la kushoto huwa lina hisia sana. Yaani huwa, wani mimi hapa ninaongea tu na ninacheka tayari, linatekenya sana hili kwapa la kushoto. Unaweza ukanyenyua mkono wako hivi, aichanyenyua akaweka hapa. Umeona hapa? Na hapa umeona huwa kuna manyoya nyoya fulani hivi. Kwa hiyo atavuta hisia kabisa kwamba kana kwamba yuko kule kule kwenye kei yake. Utatanua hili kwapa hapa. Kwapa mara nyingi huwa lina kaasili ka joto joto fulani. Kwa hiyo akishaweka hapa atazungusha hapa kichwa chake, atakizungusha hapa. Unaweza ukashangaa dakika 10 zikawa nyingi, kwa sababu hapa huwa ni patamu zaidi. Sana sana hili kwapa la kushoto. Hili kwapa la kushoto yani huwa tamu zaidi zaidi. Kama nilivyozungumza kwamba ziwa la kushoto huwa tamu, basi na kwapa la kushoto huwa ni tamu zaidi kuliko hili kwapa la kulia. Lakini vile vile ukishafanya hivyo ukiona bado, unakunja hivi mkono. Hapa umeona hapa jinsi palivyo hapa. Utakunja saizi ya uume wa mwanaume wako hapa, huku ukiwekaweka na vimate baadhi hivi. Alafu utafanya hivi, mwanaume anaweza akafanya hivi. Lakini hapa huwa ni patamu zaidi kwenye kwapa kwa sababu pana hisia, alafu panaendana endana kabisa na sehemu zako zile za uke. Lakini hapa pia unaweza kutumia, kama ukikuta mwanaume ni fundi, anakuwa unafanya hivi, unamfanya wewe mwenyewe changamka na mkono wako ukiwa umeweka mate ili papate kuteleza, unafanya hivi. Hii pia inaweza ikamsaidia pia vile vile kwa haraka kuweza kumsaidia kumpatia huduma ya kwanza. Okay, lakini vile vile kuna mbinu nyingine ambayo nilitaka kuisahau, ni mbinu nzuri sana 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 sana. Mbinu nyingine ni ipi hiyo? Utachukua mafuta yako mwenyewe. Kama ni mafuta mazuri yanapendeza sana, mafuta ya nini yale? Unaweza ukatumia mafuta yako ya nazi, ndio yanakuwaga mazuri mazuri tena mazuri zaidi. Mafuta ya mazito yanatumika ila sio sana kama mafuta ya nazi ndio yanakuwa mazuri. Unaweza ukapaka huku mafuta yako, ukapaka na huku mafuta yako safi. Ukishapaka basi ukamwambia njoo kwa hapa. Yaani akishakuja kwa hapa sasa unakuwa unampekechea hivi. Anaona kama anapiga punyeto fulani kwa mbali mbali, kama inaingia kama inatoka, unafanya namna hii. Unafanya unasugua hivi. Huku huku unachezea hivi. Umeona hivi ninavyofanya hivi? Umeona hivi ninavyofanya hivi? Hii pia itamsaidia mme wako asiweze kutoka nje ya ndoa yako kwa kipindi ambacho wewe bado upo unalea, au kipindi ambacho unaumwa siku zako, unamsaidia. Ameshashikwa ghafla haelewi. Hii ndio hatua, ni kama huduma ya kwanza. Utamsaidia kwa mfumo hii, utapekecha hivi. Pipi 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 pipi. Sio haraka haraka, lakini utamtoa kwenye reli, alafu inawezekana ukaja ukambana hivi zaidi. Haitakiwi umbane zaidi mpaka umuumize. Fanya vizuri pole pole, fanya hivi. Alafu fanya hivi. Pole pole. Pole pole. Hiyo ni hatua ya mwisho ambayo unaweza kuitumia kuhakikisha unamsaidia mme wako au unampatia huduma ya kwanza mara baada tu ya yeye kupata hisia za mapenzi na hali ya kuwa wewe upo katika hali ya sintofahamu, huenda unaumwa upo siku zako au huenda umejifungua bado hujakaa sawa. Msaidie hivyo kupunguza kusalitiwa, kupunguza pia waweza letewa magonjwa, kupunguza vitu vingi kwa upande wako. Wakati utakapokuwa unafanya hizo zote hatua nilizokuelekeza, hatua ni kama 4 fulani au 5, uwe unafanya kwa hisia. Unaweza ukapiga vikelele fulani hivi vya kama hisia fulani, baby Pole, usijali. Sio unafanya hivyo umekaa kimya tu, haileti hisia, haitamletea hisia kwa haraka kuweza kumaliza. Unatakiwa uwe unaleta miguno miguno na sauti za mapenzi za kimahaba za chini chini, ili mradi kuzidi kumshawishi yule mwanaume aone kama yuko sehemu ile ile ambayo anaitumiaga kila siku, na kinyume yake kumbe yupo kwenye majaribio mengine mengine ya kuhakikisha unaweza kumsaidia wakati huo. Mimi naomba niishie hapo jamani. Tutaonana tena katika kipindi kingine na kingine na kijacho. Langu jina ni Love D, nitafute mitandao yote ya kijamii.